Tunaongea kama yeye anavyoweza kuongea. Haleluya. Yeah. Lakini tukawa tunajifunza kwa habari ya ujazo. Nikasema kwamba kila mtu aliyeokoka anamhitaji Roho Mtakatifu. Baada tu ya mtu kuokoka, jambo analotakiwa kulipata baada ya hapo ni kujazwa Roho Mtakatifu. Nikakwambia nikasema kuna tofauti kati ya kumpokea Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu. Nikasema kuna viwango vinne vya kuhusiana na Roho Mtakatifu. Kiwango cha kwanza ni kumpokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nampokea pale tu unapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa kila mtu aliyeokoka tayari ndani yake ana Roho Mtakatifu. Naomba msipite mbele ya kamera. Baada tu ya kuokoka, kila mtu ana nini? Ana Roho Mtakatifu wapi? Ndani yake. Lakini si kila mtu aliye na Roho Mtakatifu tayari ameshajazwa, tayari ameshabatizwa. Nikakuonyesha mfano wa kanisa la Samaria. Filipo alienda kule Samaria, akapiga gombo, akahubiri injili ya nguvu, watu wakaokoka hadi wachawi wakasalimisha uchawi wao, waganga wakasalimisha uganga wao. Amina.
Amen.
Wale watu wakaokoka, kukawa na kanisa pale Samaria. Lakini pamoja na miujiza iliyofanyika, lakini wale watu walikosa ujazo wa Roho Mtakatifu. Waliona miujiza, waliongozwa sala ya toba, walibatizwa maji mengi, lakini hawakujazwa Roho Mtakatifu. Wale mitume waliokuwa Yerusalemu walipopata taarifa ya kwamba Samaria wameikubali Injili, wale mitume wakaamua kwenda wapi? Samaria. Kwa sababu waligundua watu wa Samaria wameokoka ila hawajajazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Wakafika pale wakaombea, wakaweka mikono juu yao, wakajazwa Roho Mtakatifu. Lakini tunaliona kanisa la Efeso. Kule Efeso kulikuwa na mtumishi anaitwa Apolo. Alihubiri Injili watu wakaokoka. Baadaye Paulo akapitia kule Efeso, akalikuta kanisa. Paulo akawauliza, je, mulijazwa Roho Mtakatifu mlipoamini? Wale watu wakasema hapana, hata kusikia kwamba kuna mtu anaitwa Roho Mtakatifu hatujawahi kusikia. Paulo akashangaa akasema, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema ni kweli ubatizo wa Yohana ni mzuri, lakini kuna kitu kikubwa mmemisi ambacho ni kizuri zaidi, ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Paulo akawabatiza kwa jina lake Yesu, akaweka mikono juu yao, wale watu wakajazwa kwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya na kutabiri.
Amen. Amen.
Haleluya. Amen, amen. Kwa hiyo tukaangalia mifano kama minne ambayo ilionyesha tofauti kati ya kumpokea Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu kabla Yesu hajapaa kwenda mbinguni, aliwavuvia wanafunzi wake akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Na ni kweli walipokea Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Miezi kama mwezi mmoja mbele, Yesu tena anaondoka siku aliyokuwa anapaa, anawaambia wanafunzi wake, anasema msiende kuhubiri injili kwanza, subirieni mpaka mtakapopokea nguvu. Akasema ingojeni ahadi ya Baba, ujazo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Sasa najiuliza, Yesu wewe si ndio uliwapatia Roho Mtakatifu mwezi mmoja uliopita? Ndio. Sasa mbona leo unawakataza kuhubiri injili? Ni kwa sababu bado hawajabatizwa, hawajavikwa uwezo ushukao kutoka juu.
Amina.
Kwa hiyo nikasema kiwango cha kwanza ni kumpokea Roho Mtakatifu, kiwango cha pili ni kujazwa. Nikasema Roho Mtakatifu tunampokea mara moja, huwa hatumpokei kila siku, tunampokea mara moja, lakini tunajazwa kila siku. Na nikakwambia kiwango cha tatu ni kutiwa mafuta na Roho Mtakatifu, na kiwango cha nne ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu kila siku. Haleluya.
Amen.
Sasa leo andika kujenga ushirika na Roho Mtakatifu. Baada tu ya kumpokea Roho Mtakatifu, nini kinatakiwa kufanyika? Ni kujenga ushirika na yeye. Haleluya.
Amen.
Baada tu ya kumpokea Roho Mtakatifu, jambo linalofuatia, kwa sababu kuna maisha baada ya kumpokea Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Kuna maisha mapya yanayotakiwa kuanza baada ya kumpokea nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Haleluya. Kwa sababu umekuwa na mtu mwingine ndani yako.
Amen.
Kumpokea Roho Mtakatifu sio mwisho, bali ni mwanzo wa maisha mapya. Amen.
Amen.
Baada ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu, kuna maisha yanapaswa kuendelea. Unatakiwa kujenga ushirika na Roho Mtakatifu. Mara tu baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, mara tu baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, unatakiwa kujenga ushirika na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Wakorinto cha pili sura ya 13 mstari wa 14, Biblia inasema. Wakorinto cha pili sura ya 13 mstari wa 14, Biblia inasema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Si hii ndio neema ya Bwana tunayosemaga kila baada ya ibada? Kila tunapofunga ibada tunasema neema ya Bwana, si ndio? Ya ile neema ya Bwana ambayo huwa tunaitamka kila mwisho wa ibada imeandikwa katika kitabu cha Wakorinto cha pili 13:14. Anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Paulo anawaambia Wakorintho, anasema ninatamani muwe na ushirika. Amen.
Amen.
Muwe na ushirika. Muwe na ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo baada ya kupokea neema ya wokovu iliyotokana na upendo wa Mungu Baba kwa njia ya kumtoa mwenye mwanaye Yesu Kristo, sasa unapaswa kudumu, kukaa, kuishi katika ushirika na Roho Mtakatifu. Hauwezi ukawa rafiki ya Mungu kama hauna ushirika na Roho Mtakatifu. Hauwezi, you can't. Amen. Lazima uwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa jamani, tunapozungumzia ushirika na Roho Mtakatifu tunamaanisha mambo mawili. Leo nazungumzia jambo moja tu. Tunapozungumza ushirika na Roho Mtakatifu, cha kwanza tunamaanisha kuwa na urafiki na Roho Mtakatifu. Naposema nina ushirika na Roho Mtakatifu, maana yake nina uhusiano wa ukaribu, nina urafiki na Roho Mtakatifu. Lakini maana ya pili ni kuwa na ubia. Yeah. Haleluya.
Amina.
Yaani kutenda kazi pamoja. Tafsiri ya pili ya kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu maana yake ni kutenda kazi pamoja na Roho Mtakatifu. Wewe una ushirika naye, unatenda kazi pamoja naye. Roho Mtakatifu ana share katika maisha yako. Nadhani tunafahamu habari ya share. Umewahi kusikia wanasema kampuni fulani inauza share, si ndio jamani?
Amen.
Kampuni inauza nini?
Share.
Inauza share. Kwa hiyo ukinunua share katika ile kampuni, na unajiingiza miongoni mwa wamiliki ya ile kampuni. Kadiri unavyopata faida na wewe unapata gawio. Si ndio jamani? Yeah. Kwa Roho Mtakatifu anakuwa na share katika maisha yako. Chochote unachokifanya unafanya pamoja na yeye.
Amen.
Kujenga ushirika na Roho Mtakatifu maana yake mimi na Roho Mtakatifu tumeungana kuwa mtu mmoja ndani ya mwili mmoja.
Amen.
Ndiyo tafsiri ya neno ambalo Bwana Yesu alisema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Maana yake nini? Maana yake mimi na ninyi tuungane kuwa mtu mmoja. Ndio tafsiri ya kaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako. Sasa maana yake nini? Yaani kaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako. Maana yake njoo tuungane pamoja kuwa mtu huyu mmoja.
Moja.
Bwana Yesu alipokuwa anasema kwamba kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, mtu asipokaa ndani yangu hawezi kufanya neno lolote. Yesu alikuwa anamaanisha tuwe na ushirika pamoja. Mtu asiye na ushirika nami hawezi kufanya jambo lolote.
Amen. Amen.
Na hauwezi ukawa na ushirika na Yesu bila kujenga ushirika nani?
Na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Unanisikia vizuri?
Amina.
Yeah. Unajua tunaposema kwamba ukimwambia mtu kwamba mimi na Yesu ni mtu mmoja, atakwambia unakufuru, si ndio? Lakini unamwambia hebu rejea maandiko. Biblia inasema Yesu ni kichwa, Mimi ni mwili wake. Si kanisa ni mwili?
Mm.
Yesu ni kichwa, mimi ni mwili. Sasa je, mwili na kichwa ni watu wawili tofauti?
Hapana.
Ni mtu mmoja, si ndio?
Amen.
Yesu akasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Hivi jamani, shina na matawi yake ni miti miwili tofauti?
Hapana.
Ni mti mmoja una shina na matawi yake, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo Yesu alipokuwa anasema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, kama vile tawi lisipokaa katika mzabibu haliwezi kuzaa, kadhalika mtu asiyekaa ndani yangu hawezi neno lolote. Maana yake njoo tuungane pamoja, mkae ndani yangu na mimi nikae ndani yenu, tuwe mtu mmoja ndani ya mwili mmoja.
Amen. Amen.
Utakapokanyaga ni mimi nimekanyaga, utakachogusa ni mimi Yesu nimegusa, utakalosema ni mimi Yesu nimesema.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema kadiri utakavyomtendea mtumishi wangu umenitendea ni mimi. Kwa nini? Kwa sababu I and my Lord are one. Mimi na Bwana wangu ni yule yule. Sio kwamba ni kiburi, ni kukubali uhalisia. Amen. Kuna watu wanafikiri unyenyekevu ni kupingana na ukweli wa maandiko. Ndio kusema mimi ni mbwa tu, mimi ni kama mbwa mfu. Unyenyekevu sio kukanusha maandiko. Unyenyekevu ni kukubali maandiko yanachokisema. Huo ni unyenyekevu. Unyenyekevu ni kujishusha chini ya neno la Bwana, kwamba kama neno la Mungu linavyosema ndivyo nitakavyosema. Haleluya.
Amen.
Hasa Mungu anakuambia wewe ni mboni ya jicho langu, alafu unasema mimi ni kama mbwa mfu. Au kama sinakujaje? Je, umekubaliana na neno la Mungu au umelipinga?
Umelipinga.
Umelipinga, si ndio? Unyenyekevu sio kupingana na maandiko. Unyenyekevu sio kuukataa ukuu uliopewa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unyenyekevu, ndio maana Biblia inasema hivi, hali Yesu akijua ya kwamba ni Mungu alijinyenyekesha. Unyenyekevu sio kuukataa uhalisia wako. Unyenyekevu ni kuelewa uhalisia wako, lakini unaamua kujishusha, utajibonyeza, unajishusha. Haleluya.
Amen.
Mbele za Bwana. Haleluya. Unajishusha mbele za Bwana. Juzi nilikuwa naongea na nyinyi nikasema ili ufanikiwe kutembea na Mungu lazima ukubali kujitiisha chini ya neno lake. Unakumbuka?
Amen.
Unakumbuka eh? Nikasema hauwezi ukafanikiwa kutembea na Mungu kama hautaweza kujishusha chini ya neno lake. Kadhalika, kama unatamani kutembea na Roho Mtakatifu, lazima ukubali kujishusha chini yake. Amen. Lazima ukubali kufanya nini? Kujishusha chini yake. Kuna mambo kadhaa ambayo niliandika hapa, hebu ngoja nikuonyeshe nini ninachokisema. Amen. Amen. Nione ni nini ninachokisema. Hauwezi ukatembea na Roho Mtakatifu kama hauna moyo uliopondeka mbele zake. Hauwezi. Tunapozungumza kujenga ushirika na Roho Mtakatifu, bado nitakuelezea tu. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Tuko pamoja. Amen. Amen. Sasa lazima ukubali Roho Mtakatifu awe juu yako. Yaani watu wanaofanikiwa kutembea Roho Mtakatifu ni wale waliojitiisha kwa hiari yao. Yaani kwa hiari yako unajiweka chini yake. Unasikia vizuri? Yaani unasema nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe kujiweka chini ya Roho Mtakatifu. Toa nje huyo mtoto na yeye. Haleluya. Nimekubali kujiweka chini ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Kwa hapa Ili uweze kutembea na Roho Mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Kubali kuwa mnyonge kwake, kubali kuwa mnyonge kwa Roho, kubali kuwa mnyonge ili uweze kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Cha kwanza, kubali kuwa mnyonge mbele ya Roho Mtakatifu. Amen. Kubali kuwa mnyonge, usishindane na Roho Mtakatifu. Kuna watu ni wataalamu wa kushindana na Roho Mtakatifu. Kama unatamani kuwa na maisha mazuri na Roho Mtakatifu, kubali kuwa mnyonge mbele ya Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen.
Amen.
Tuko pamoja eh? Hakikisha moyo wako umepondeka mbele ya Roho Mtakatifu. Yaani usiwe na moyo wa jiwe, usiwe na moyo mgumu. Roho Mtakatifu, yaani jambo la kwanza nimesema kubali kuwa mnyonge. Yaani usishindane naye, kubali kuwa mnyonge kwake. Jambo la pili, kubali kuwa na moyo uliopondeka mbele ya Roho Mtakatifu. Usiwe na moyo wa jiwe, usiwe na moyo mgumu. Roho Mtakatifu anaongea na wewe unakataa kupokea, unakataa kuamini. Ndio maana kwenye Waebrania anasema msifanye mioyo yenu kuwa migumu msikiapo neno lake leo. Amen. Kama unataka kutembea Roho Mtakatifu, hakikisha una moyo uliopondeka, yaani moyo wenye utiifu. Moyo uliopondeka ni moyo wenye nini? Wenye utiifu. Amen. Ni moyo unaoamini. Lakini jambo la tatu, hakikisha una moyo wa kutetemeka. Yaani moyo wa kutetemeka ni moyo wa kujishusha sana. Hakikisha una moyo wa kutetemeka mbele za Roho Mtakatifu. Ukiwa mbele zake una moyo, sio ukisema mbele za Roho Mtakatifu unaanza kutingishika. Hapana. Sina maana kwanza kuvibrate. Moyo wa kutetemeka ni moyo wa kujishusha sana. Unasikia mtu wa Mungu? Usiwe na moyo wa mazoea. Unamzoea Roho Mtakatifu na hata jana nilijazwa. No. Hakikisha una moyo wenye kutetemeka.
Amen.
Hapo Roho Mtakatifu anasema huyu mtu nitatembea naye. Lakini wewe una moyo wa kumzoea Roho Mtakatifu. Unasema mara ninasema mimi nilijazwa Roho Mtakatifu mwaka 2000 na unaeleza miaka 6 iliyopita. Mchungaji fulani alipokuja kwenye semina nikajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Wanisikia vizuri? Hakikisha hayo mambo matatu unayo kama kweli unataka kuhusiana na Roho Mtakatifu. Hivi vitu vitatu visipotee kwako, visikosekane. Amen.
Amen.
Visifanye nini?
Visikosekane.
Visifanye nini?
Visikosekane.
Visikosekane. Lakini pia kisha una njaa kubwa, kila siku na njaa kubwa ya kutembea naye. Anasema heri wenye kiu na njaa ya mambo ya rohoni watashibishwa. Hakikisha una njaa kubwa kila siku. Ndio maana nasema kwamba kila siku mwambie Roho Mtakatifu nijaze tena. Amen. Lakini hebu tuangalie sasa kwenye kujenga urafiki na Roho Mtakatifu. Kujenga urafiki na Roho Mtakatifu. Kujenga urafiki na Roho Mtakatifu. Jenga urafiki na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana sura ya 14 mstari wa 16. The book of John chapter 14 verse 16. Yohana sura ya 14 mstari wa 16, Biblia inasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Nilikwambia Yesu anaposema neno msaidizi, neno msaidizi lina tafsiri zifuatazo. Maana ya kwanza ya neno msaidizi, maana yake ni kocha wa maisha, life coach. Sawa eh? Maana ya pili ya msaidizi ni mshauri binafsi. Mshauri binafsi. Maana ya tatu ya Roho ya msaidizi ni mwandani wako, mwandani wangu, au rafiki wa karibu sana. Amen. Wanasikia vizuri eh?
Rafiki wa karibu sana. Rafiki wa karibu sana. Kwa hiyo Bwana Yesu kuna siku alikuwa anawaambia wanafunzi wake, anasema siwaiti tena ninyi watumwa, bali ninawaita rafiki.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alijitambulisha kama rafiki kwa wanafunzi wake.
Amina. Amen.
Alipokuwa anakaribia kupaa kwenda mbinguni, akasema hivi, nitamuomba Baba atawapa rafiki mwingine, atawapa msaidizi mwingine, atawapa mshauri mwingine, msaidizi mwingine. Haleluya.
Amen.
Lakini Yohana, hiyo hiyo Yohana 14 mstari 16, tafsiri ya The Message, anasema nitazungumza na Baba naye atawapa rafiki mwingine, ili kwamba daima muwepo na mtu aliye pamoja nanyi. Rafiki huyu ni Roho wa kweli. Biblia ya tafsiri ya The Message ndio inavyosema. Amen. Biblia takatifu inasema nitamwomba Baba, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Tafsiri ya The Message inasema nitazungumza na Baba naye atawapa rafiki mwingine ili kwamba daima muwepo na mtu aliye pamoja nanyi. Rafiki huyu ni Roho wa kweli. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anasema msaidizi mwingine, alikuwa anamaanisha rafiki. Amen. Haleluya. Tuko pamoja? Yeah. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni rafiki wa karibu ambaye hawezi akakuacha. Ukisafiri unasafiri ukiwa pamoja naye. Amen. Mtu akikutukana amekutukana wewe pamoja naye. Mtu akikutendea wema hajakutendea wema wewe peke yako, amekutendea wema wewe na Roho Mtakatifu uliye pamoja naye.
Amen.
Na mtu akikutendea ubaya hajakutendea wewe peke yako, amekutendea wewe na Roho Mtakatifu mliye pamoja naye.
Amina.
Ndio maana Yesu akasema yeyote atakayewatendea wema, atakayeonyesha hata kikombe cha maji, ameninywesha ni mimi. Ukiwa na ushirika na Roho Mtakatifu, manake wewe na Roho Mtakatifu mmeungana kuwa mtu mmoja. Amina. Si unajua kwamba huu mwili sio wewe. Huu mwili ni kasha tu limenibeba. Huu mwili unaweza kubeba hata mapepo 1000.
Amina.
Unaelewa vizuri? Yaani mwili wa mtu unaweza ukabeba hata mapepo mangapi?
1000.
1000. Yule kichaa ambaye Yesu alikutana naye kwenye nchi ya Wagerasi alikuwa na mapepo zaidi ya 2000. Kwa sababu wale pepo walivyomwambia Yesu turuhusu tuwaingie wale nguruwe, wale nguruwe walikuwa wangapi idadi yao? 2000, si ndio? Sasa wale pepo hawakumuingia nguruwe mmoja, waliwaingia nguruwe wote. Sasa kama kila pepo alichagua nguruwe wake, maana yake pepo alikuwa buku mbili. Si ndio? Eh? Kama basi kila nguruwe alikuwa anaingia pepo huwa hapendi kukaa peke yake. Pepo hawezi akakaa mmoja kwenye mwili wa mtu. Ukikuta mtu ana pepo ujue hana pepo mmoja. Pepo hana tabia ya kukaa. Pepo hawapendi upweke. Pepo hapendi nini? Upweke. Yaani pepo akiona mwili wa kuingia, anaenda kualika na wenzake. Anawaambia jamani, twendeni, nimeona huku makao, makazi mapya. Kuna mtu ana uchungu hapa. Kuna mtu ana hasira hapa. Twende tumuingie. Linaalika na wenzake. Unakuta hapo una kisirani mwanangu. Una gubu. Eh? Una hasira kama zote. Uchungu ni chakula cha mapepo. Sawa? Uchungu ni harufu inayowavutia mapepo. Sawa?
Amen.
Yaani kama vile mtu akitoa kinyesi hapo, hautaona inzi wametokea wapi. Sawa? Hautaona inzi? Unaona tu hao, hii wanaongezeka, hii, wanafuata harufu. Kwa hiyo ukiwa na wewe na uchungu, ukiwa na hasira, una uchungu na kisirani, una gubu, My friend, my neighbor, my dear. Mapepo yanaanza, ile harufu inavuta mapepo. Unatembea unashangaa kuna pepo ilikuwa inazurura linatafuta pa kwenda limekosa. Ukajipitisha. Haleluya.
Amen.
Ukajipitisha ovyo ovyo, mwamshe huyo nena. Ukajipitisha ovyo ovyo, pepo linakuingia tu chui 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 chui. Kama hizi wanavyoongezeka chui chui, inakuja na lingine chui. Mapepo yanajua kualikana wewe. Haleluya.
Amen.
Wazee wa kanisa walinichekesha siku moja, tulikuwa tunafanya maombezi hapa, wakawa wanakemea watu wenye mapepo. Wazee wa kanisa waliniambia sasa kwamba kuna mtu anatoa pepo. Ile pepo anasema njoo, anawaita wenzake anasema njoo mnisaidie. Njoo. Yaani pepo linaalika wenzake njoo mnisaidie. Njoo, njoo, njoo. Hapo aliniambia anasema hapo lile lingine likija sasa nimekuja mimi sasa. Haleluya. Wanaponisimulia mimi nikacheka kweli, hatari hii kali ya mwaka. Mzee wa kanisa akasema mchungaji, kweli inabidi tuongeze maombi. Kwa staili. Haleluya. Unaweza kuanza kutoa pepo linakuangalia afu lazima sitoki. Unasema toka, nasema sasa sitoki. Haleluya. Alafu linaanza hadi kucheka. Haleluya. Usipokaa sawa, pepo yatakufanyia kituko cha ajabu sana. Haleluya.
Amen.
Au utasikia mtu alikuwa anatoa pepo, pepo limempiga teke hadi kuzimia. Si unaonaga mtu akiwa na pepo zikilipuka anavyokuwa na minguvu. Sasa ikikupiga teke maana yake teke sio tu la nguvu zake. There is demonic force, kuna nguvu ya kipepo nyuma yake. Kuna mtu mmoja alikufa. Alikuwa peke yake anatoa pepo, ile pepo likaibuka. Likatoa macho, likamkamata kwenye koo, likambana ukutani, likamunyonga mpaka akafa. Haleluya. Mwingine ameogopa kwamba hamna bwana, sisi tuna nguvu za Bwana, hamna pepo wa kutishia wala nini. Tuna Roho Mtakatifu, si ndio jamani? Yaani wewe ukishindwa maana yake Roho Mtakatifu ameshindwa, si una ushirika naye? Sasa kama hauna ushirika na Roho Mtakatifu, ukishindwa umeshindwa peke yako. Kama una ushirika na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hawezi akakubali ukashindwa. Kwa sababu ukiaibika wewe, ameaibika yeye. Unaelewa vizuri? Amen, amen, amen. Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu ni rafiki wa kweli ambaye ukijenga naye urafiki, lolote unalolifanya hata kuacha ufanye peke yako. Popote unapoenda hata kuacha uende peke yako. Ukisafiri unasafiri naye. Amen. Ndio maana Yesu alisema hivi, ukifungua moyo wako, nikiingia ndani yako, nitakula pamoja na wewe, na wewe utakula pamoja na mimi. Jamani, hamjasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20? Hebu nisomee Ufunuo 3:20. Nani ana Biblia? Ufunuo 3:20, nisomee. Tunakaribia kumaliza ibada yetu. Ufunuo 3:20. Yaani Ufunuo jamani, hata uhangaiki kusoma, mwishoni tu kule tu umeshafika.
Nasema, tazama.
Yes, chukua mic, mpe mic. Anasema
Ufunuo 3:20.
Ndiyo.
Tazama, nasimama mlangoni, nabisha.
Ndiyo.
Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake.
Ndiyo. Ehe.
Nami nitakula pamoja naye,
Nami nitakula pamoja naye, Na yeye atakula pamoja na mimi.
na yeye pamoja nami.
Unaelewa maana ya sentensi hiyo? Haleluya.
Amen.
Chochote utakachokula umekula na Yesu.
Lakini hata chakula cha Yesu, chakula ambacho Yesu anakula, maana yake chakula unachokula Yesu atakula na wewe, na chakula chake na wewe utakula pamoja naye.